Chance. So mazee, nikiwa pale chini, jamaa akatoa huu mwingine sasa mkubwa. Nakumbuka huu mwingine alikuwa mdogo kidogo, ndiye alikuwa amebeba hiyo sword. Huu mwingine sasa akatoa kwa jacket machete kubwa. Jamaa nikaona sasa anaenda kuniua, bado niko chini. Unajua wako wawili na wameni overpower. So huu mwenye alikuwa na machete akachukua machete, alikuwa na aim shingo, ananiambia, "Eka vizuri, eka vizuri, tunataka kukua polepole." Manzi, nikaona jamaa ana aim shingo. Sasa mimi nikashika hiyo machete na hii nikaishika, ikanikata hii kidole, hii kidole yote kubwa hii ilikuwa imetokana yote, ilikuwa inaanguka hii yote juu kati ilikuwa all the way round, eh? Nikaona damu inavunja, damu inavunja. Mimi sijaiona damu kama hiyo. Wakati niko hapo, nikasikia uchungu na nikaona jamaa wako determined kuniua. Nikiwa pale chini, nikasema, "Jesus, Jesus, Jesus." Nikalia, nikalilia Yesu. Do you know, guys, wakati niliita jina la Yesu, majamaa wakaniacha, wakaacha kunichapa. The name of Jesus is the one that made them to step back. Wakati nimeita Yesu, niliita Jesus mara tatu, kwa sababu sasa mimi niliona hawa watu wako serious, wanataka kuniua. Guys, it was so traumatizing. Damu imejaa hapo chini. Wakaniangalia hivi, wakaniangalia, wakaniambia, "Toka hapo, enda na usirudi nyuma na usiangalie nyuma." Wakati waliniambia hivyo, manze, nikaanguka, nikakimbia, nikakimbia. Alafu kiatu moja ilikuwa imetokana na ilikuwa hapo juu kwenye nili roll. Nikaenda nikachukua kiatu nikakimbia sana, alafu bado kuna maji, it was sliding manze, nikakimbia. Saa hiyo damu naona venye nakimbia damu inaruka, inatoka, inatoka. It was the most traumatizing moment of my life, guys. Nimekimbia nasikia sasa, kumbuka kuna terror, kuna uchungu, kuna kuhema, kuna damu inavunja. Wakati nimefika mahali nikasikia sasa nitaanguka chini kwa sababu I was bleeding profusely. Nilikuwa navuja damu sana. Nikasikia sasa nitaanguka chini, nikaanza kuona zinaitwa nyota. Manze, nikaenda kuanguka. Kuturn nyuma, nikaona wasee wanakuja na wanakimbia kukuja tena. Those guys were determined to kill me. Mimi nikakimbia, nikasema, "Hapana, Mungu amenipea chance, nitatoka." Nikakimbia na nguvu yangu yote.